Mvua zinazoendelea kunyesha zimesababisha daraja la Kitumba Mirumba lililopo katika kijiji cha Mirumba katika barabara ya Kibaoni Kizi Sumbawanga kukatika na kukata mawasiliano ya vyombo vya usafiri kati ya halmashauri ya Mpimbwe mkoani Katavi na wilaya za Nkasi na Sumbawanga mkoani Rukwa. Kutoka Katavi, Zilpa Joseph anaripoti.
Wakizungumzia hali hiyo, baadhi ya wakazi wa bonde la Mpimbwe wamesema wanapata tabu kutokana na huduma za afya na elimu kwa upande wa pili.
Kwa sasa sisi wananchi wa bonde hili la Mpimbwe, hii barabara tunaitegemea sana kwa kutuunganisha sisi na mikoa mingine. Sasa saizi tuna hali ngumu kiasi kwamba shughuli za kiuchumi, wananchi kwa ujumla tuna shida.
Huduma zote saizi zimekufa, magari hayapitiki, hata pikipiki zenyewe zinasumbua. Kwa hiyo saizi imeshabaki ng'ambo kule, watu wako kule ng'ambo na huku wako kule ng'ambo, kwa hiyo gari hazipitiki, watu hawapitiki saizi.
Akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Katavi aliyeambatana na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, mhandisi wa matengenezo kutoka wakala wa barabara mkoa wa Katavi Bwana Fulgence Lendo amesema wanatarajia kutengeneza daraja la muda kwa kutumia vyuma.
Baada ya mvua kubwa sana kunyesha upande wa milimani na kusababisha maji mengi kujaa, yalipita juu ya daraja yakawa yameondoa abutment ya kule pamoja na nguzo moja katikati na hii deki kitanda cha daraja. Lakini mpaka sasa hivi ofisi ya wakala wa barabara kwa kushirikiana na mtendaji mkuu kwa karibu sana wanafanya zoezi la kukusanya madaraja ya chuma.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera amewataka wananchi kuwa na subira wakati daraja hilo linatengenezwa.
Kule anayetoka Mpimbwe kwenda Nkasi, kwenda Sumbawanga, kwenda Mbeya hawezi kupita tena hapa, maanake atalazimika kuzunguka kule kilomita 250. Maanake hapa unakutana na kilomita 250 mpaka kufika Kizi. Kwa hii ni daraja la muhimu sana na serikali inatambua hilo, na mimi niwahakikishie tu kwamba kwa kushirikiana na wenzetu wa TANROADS, kwa maana kwamba taasisi ya serikali, daraja litakamilika haraka sana.
Kutoka Katavi, Zilpa Joseph, ITV.